Mpendwa frateri, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanya zikatonda mrunji ubude bona.
Obudde bwonna. Omukama mulungi yeebazibwe embeera ze, weewaawo.
Wazo letu la leo, huwezi kumfurahisha kila mtu, huwezi kumfurahisha kila mtu. Tunasoma Luka sura ya 7 mstari wa 33 hadi wa 34. Yohane Mbatizaji alikuja hali chakula wala anywe divai, nanyi mkasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mtu mlafi na mlevi, rafiki ya watoza ushuru na wenye dhambi. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Hata ukipita kwenye maji, mtu ambaye hakupendi atasema unatimua vumbi wakati umepita kwenye mto. Hata ukijigeuza samaki, ambaye hakupendi atasema hujui kuogelea. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Hata Musa akufurahisha wana wote wa Israeli. Binadamu sio shilingi inayopendwa na watu wengi. Baba mmoja na mtoto wake walimpeleka punda sokoni. Kwanza baba yake alikaa kwenye punda, juu ya punda, na mtoto akatembea. Wakapita kundi la watu wako kijiweni, wakasema baba huyu yani ampendi mtoto, yeye anakula raha zake tu kwenye punda, lakini mtoto anatembea. Kusikia hivyo baba akateremka, mtoto akapandishwa. Wakutana watu wengine kwenye kijiwe, akasema baba huyu anamdekeza mtoto, yeye anatembea, mtoto tu ndio yuko kwenye punda. Kusikia hivyo baba akaamua na yeye kupanda punda. Kutana na watu wengine kwenye kijiwe, sema yani watu hawa hawana huruma, yani wote wawili kapunda kenyewe hakana nguvu. Kusikia hivyo wakatoka, wakaanza kuteremka wote. Kuta watu wengine kwenye kijiwe, yani hawa watu jamani washenzi, si punda yupo kwa ajili ya kupandwa. Sasa baada ya kumpanda punda juu wakamkalia, sasa wenyewe wanatembea. Kusikia hivyo wakambeba punda. Wasema yani washenzi, mtabebaje punda? Sasa huwezi ukamfurahisha kila mtu, huwezi ukamfurahisha kila mtu. Mfano huu ni kama alivyotuambia Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo. Yohane Mbatizaji alikuja hali chakula, anafunga, wakamsema. Yesu akaja anakula chakula na kunywa, wakamsema. Huwezi ukafurahisha watu wote. Kwa hiyo kuna sababu tano za kutokata tamaa ukisema vibaya. Na hapa naomba nieleweke. Ukiwa unatenda mema na uko sahihi na njia sawa, ukisema vibaya potezea. Lakini ukiwa hauko sahihi, ukisema vibaya, rekebisha mambo. Usikate tamaa kama unasema vibaya na uko kwenye njia sahihi. Kwanza, jua ukweli huu, walimtukana Kristo sembuse wewe. Na hii ni methali ya Wahaya, baka juma Kristu lero iwe. Walimtukana Kristo sembuse wewe. Mtakatifu Chrysostom alisema, walipomwona Yohane wakasema ana pepo. Walipomwona Kristo akila pamoja na watoza ushuru wakasema ni mlevi. Hivi ndivyo mioyo iliyofungwa inavyokataa wokovu. Ukila chakula utasemwa, usipokula utasemwa. Usikate tamaa. Pili, watu wana visingizio. Visingizio vinafunga lakini havikazi. Askofu Fulton Sheen alisema watu wanapokataa ukweli watatafuta visingizio. Walimkataa Yohane kwa kufunga sana, walimkataa Yesu kwa kula sana. Tatizo alikuwa Yesu, tatizo alikuwa Yohane Mbatizaji, tatizo ilikuwa ni mioyo yao na si watumishi wa Mungu. Ni picha ya ajabu sana. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Yohane alikuwa mkali mno, lakini wengine hawakumfurahia. Yesu alikuwa mpole mno na mchangamfu, lakini wengine hawakumfurahia.
Tatizo si mtumishi, bali ni wale wanaokaa kwenye sokoni. Nasikia wale watoto wa sokoni, tulipiga filimbi na wengine hamkucheza, tuliomboleza hamkulia. Tatu, watu wana mioyo migumu. Mtakatifu Ambrose alisema hata ukija kwa njia ya kufunga au ya sherehe, mwenye moyo mgumu atakukataa, lakini hekima ya Mungu hudhihirika kwa matendo yako. Yohane Mbatizaji alikataliwa kwa ukali wake na baadhi ya watu, lakini Yesu alikataliwa na baadhi ya watu kwa upole wake. Nne, wacha matunda yako yaongee. Watu wakikusema vibaya, uwe na kitu kinachoongea, uwe na alama zinazoongea, uwe na vitu vinavyoongea, kwa sababu wengine wawe na sababu ya kukutetea. Lakini mbona amefanya hili zuri, mbona amefanya hili zuri, mbona amefanya hili zuri. Yaani matendo yako ya kutetee, alama zako zikutetee. Tano, katika kejeli kuna jambo linalokuinua. Watu wanaweza wakakutukana kukejeli, lakini katika kejeli yao kuna jambo ambalo litakuinua, kuna jambo ambalo litakupatia heshima. Yesu alimuita jina rafiki wa watoza ushuru, rafiki wa wadhambi, lakini hilo limuinua, maana alikuja kwa ajili ambao hawana afya nzuri, alikuja kwa ajili ya wadhambi, alikuja kwa ajili ya watu ambao wanadharauliwa. Katika kejeli hilo jambo lilimuinua. Watu wanaweza kukukejeli wakakutusi, lakini katika matusi kuna jambo ambalo linakuinua. Hata Yesu alisema lazima mtu mmoja hafe ili taifa lisiangamie, lakini kuna ukweli uliomuinua Yesu. Hakuja tu kuliinua taifa, bali kuinua dunia nzima. Alikufa kwa ajili ya dunia nzima. Ukichunguza sana katika kejeli, katika masimango, kuna jambo litakalokuinua. Usikate tamaa. Tumsifu Yesu Kristo.